Ni mara ya kwanza unakuja hapa?
Moyo wangu baridi kama giza la usiku,
Mimi sinaongea na wewe, na wewe ni mara ya kwanza unafika hapa? Eh?
Hapana kaka, sio hivyo.
lakini hawajui nilichopitia. Nilitoa moyo wangu wakauchezea mchezo, nikabaki na maumivu yasiyo na mwisho.
Ndio hivyo ni kaka yule. Kaka hataki tupite tuende hata shule.
Leo nikitabasamu wanaona dharau, kumbe ndani nimejenga ukuta wa chuma kwao.
Tupite hata hapa, mbona kuna njia. Na ubonge ndo mpunguze kula.
Nilikuwa mwema kuliko nilivyostahili,
Jamani, ni jamani.
Nisaidie kumwagilia mwenzio, kaka kanipa adhabu hapa we.
nikabebeshwa lawama zisizo na dalili.
Hata sielewi.
Sasa nikipita kimya, wanasema una roho mbaya,
Tumezoea tu, kipo mbali wapi na wewe? Ah, hakipo hata mbali. Ni mihangaiko mihangaiko.
hawajui nilichoka kuumizwa kila kaya. Macho haya yameona mengi sana.
Sasa hivi hauji nyumbani, shuleni, hata kanisani pia ufiki.
Huo muda wa kwenda shuleni, kanisani, nyumbani kwenu mimi nautolea wapi? Unataka nipigwe mwenzio?
Mimi na
We, kakaangu mamangu kwanza yupo kashafariki. Kafariki. Hasa kaka naye kaa naye. Kaka ni kingwendu. Kaka hana roho ya kaka na moyo wa chuma. Kaka ana moyo wa chuma na atakuja kuolewa naye. Hana kazi kwa kweli. Yaani sasa hivi shule never. Sijui huko kanisani imeisha. Huko sijui wacha huko kwenu ndo hataki kusikia na kanisani ndo hataki kusikia na shuleni, yani kote hataki kusikia. Ndo hivyo nimepewa adhabu hapa na namwagilia nini, umenikuta namwagilia nini?
na mboga.
Pilipili na viboga boga hapo. Vikiiva tutakula hata siku mbili tatu. Ila sema hata hivyo nimechoka mimi mwenzio. Da. Tachota tu maji ya kuoshea vyombo na narudi nyumbani, nimechoka tu kwa kweli. Akienda kunipiga ila tu mimi nimechoka.
Rafiki yangu ya Mungu pole sana. Yaani kwa sijui kama kama anawafanyia vile. Yaani mbona
Vimepoa, vimepoa, vikapoa, vikapoa tena. Hapa Abi anachunga, mimi nafanya huku kazi, shughuli.
kwa walimu wajaji
Wewe unasema nini? Eti walimu wajaja. We, Mwalimu Francis tunamjia na ukali wote ule. Kaja nyumbani.
hajakuwa
Kafukuzwa kama mbwa.
hatari sasa.
Mwalimu mkuu kaja shule. Acho ndo usiseme alikimbia. Yule alikimbia tena ukiangalia bonge.
Na huo unene wake ule
Alikimbia. Shehe yule naye. Si unaambia shehe.
wanamtaka sijui mahamia sijui muhimie.
Shehe
Sijajua mjina wake ni nani.
kaja naye kafukuzwa. Tena walikuja watatu, Mwalimu Francis, mwalimu mkuu na nani huyo? Shehe. Wametimuliwa kama mambo. Tena hawakukaribishwa. Bora siku ya kwanza shehe alikaribishwa na mchungaji na yeye alikaribishwa. Wanatimuliwa kama mambo. Iwaje wewe ndugu yangu wa kusikiliza?
Pole sana. Nilikuwa sijui kama kaka ana moyo wa chuma.
Tumepoa tu ndugu yangu. Hapo unavyoniona hapa nimekula toka jana mchana.
Ha?
Njaa inauma, yani hapa hata sielewi, si tu nirudi nyumbani, si niendelee kufanya kazi. Ninachoka mwenzio.
Yaani mama yenu kufariki imekuwa kama kosa.
Kosa na kidogo sasa. Tamani hata kaka ndo angetangulia. Basi hata ningetangulia mimi. Aya, wewe chukulia picha. Kakaangu hajasoma, mimi sijasoma, mdogo wangu hajasoma. Basi mdogo wangu wa asome tu. Hamna cha. Sema hata hivyo nimechoka, acha tu nichote maji nirudi nyumbani ndugu yangu nikapike. Sasa unajua muda wa kupika unile mimi jamani, nilale zangu kwenye mkeka.
Akikuta ndio umelala kwenye mkeka umekula chakula chake.
Hebu acha nipige na kama bana ananipige, hebu acha nipige hivi mimi mtoto wa kike ni haya, watoto wa kike hawaendi shule. Hata mimi pia dada yake hataki hata niende shule. Hata kukanyaga shule hataki. Kakangu yupoje yule? Acha tu nichote maji kwa kweli tunaenda napika mdogo wangu tena hapa anachunga wapi pale kwa mzee nani, sijui kwa mzee Jackson. Naenda namwambia turudi nyumbani, anaenda anazifungia kwanza ndani, anapumzika, anapika, anakula, anapumzika naye kidogo, anaenda kuchunga. Hatuna mchapo. Afu kaka huyu tusipomkazia atatuna kaa sisi nani. Sasa mimi hapa anachota maji naenda kupika. Ndio nishakwambia hivyo.
Poleni sana we na Abi.
Mnayoyapitia kwangu mimi nisingeweza hata tone.
Tushapoa ndugu yangu. We.
Na nilivyozoea kudeka hivi.
Na akiendelea hivi wiki hili hili mimi natoroka naondoka zangu. Mimi nachoka hivi. Nisaidie kubeba, mimi nimechoka bana. Nimechoka. Twende ndugu yangu.
Kaeni bwana. Analeta mambo ya kijinga.
Tushamzoea bana, mambo ya kawaida hayo kwetu sisi. Tushazoea.
Wanasema moyo wangu baridi kama giza la usiku, lakini hawajui nilichopitia. Nilitoa moyo wangu wakauchezea mchezo, nikabaki na maumivu yasiyo na mwisho. Leo nikitabasamu wanaona dharau, kumbe ndani nimejenga ukuta wa chuma kau. Nilikuwa mwema kuliko nilivyostahili, nikabebeshwa lawama zisizo na dalili. Sasa nkipita kimya, wanasema nina roho mbaya. Hawajui nilichoka kuumizwa kila kaya. Macho haya yameona mengi sana, ndo maana siamini tena maneno ya jana.
Haya maisha mpaka lini? Mbona anateseka?
Nikikaa mbali, sio kwamba najivuna, ni moyo umejifunza kuishi bila huruma. Moyo wa chuma hauhisi maumivu tena, nacheka peke yangu nikificha yaliyobena. Moyo wa chuma, sina muda wa kuonea, kila mtu na njia yake, mimi siwe.
Ina maana hao watu kutokea asubuhi hawajafanya usafi, walikuwa wanafanya nini? Mbona uwanja kama ni mchafu sana eh?
Mbona kama nasikia sauti yako?
Mbona kama uwanja ni mchafu sana? Wewe si unaongea nao unisikii? Kwa hiyo toka asubuhi ulikuwa unaosha vyombo tu.
Kaka, vyombo vilikuwa vingi.
Ndani umepika? Naongea na wewe, ninapokuuliza nijibu, nataka majibu. Umepika ndani?
Bado.
Huyo nguruwe mwenzako yuko wapi?
Hata sijamuona kuanzia asubuhi.
Kwa hiyo mimi ninatoka naenda kupambana huko mpate chakula, mpo hapa mnafanya fanya ujinga. Yaani toka asubuhi nimetoka saa ngapi hapo?
Saa 12.
Saa 12. Sasa hivi saa ngapi?
Saa 8.
Mpaka saa hizi saa 8. Unaniambia toka asubuhi ulikuwa unaosha vyombo, si ndio? Na hiyo nguruwe nyingine mimi nimetoka hapa na yenyewe imetoka. Imeenda wapi?
Kaka, mimi sijui.
Eh?
Mimi sijui alipoenda.
Mnajua nyinyi mbwa mtakuja kuniua na pressure mimi. Mimi natoka toka asubuhi nimetoka hapa naenda shambani huko kutafutia nguruwe hapa zije zile. Nyinyi hiyo nguruwe iko wapi? Naongea na wewe, ninapoongea na wewe nijibu. Hiyo nguruwe iko wapi?
Kaka, mimi sijamuona kuanzia asubuhi.
Kwa hiyo mimi nimetoka kapata mguu, si ndio?
Ulipotoka tu naye akatoka.
Nani anaenda kuchunga? Mtakuja kuniua kwa pressure nyinyi. Mtakuja kuniua kwa nini? Yaani mimi natoka hapa asubuhi, toka asubuhi saa 12. Mpo tu mmekaa hapa mnafanya mambo ya kipumbavu pumbavu tu, ujinga ujinga. Una akili wewe? Sasa ni hivi. Nyanyuka kwenye hivyo vyombo, kamtafute huyo nguruwe mwenzako huko aliko. Nakwambia bado umekaa hapo.
Yaani unajua kwa wakati kama sasa hivi dunia imeshaelimika, sioni kama ni vizuri kwa kweli, yani watoto kama hawa kukaa nyumbani pasipokuwa wanaenda shule. Yaani tokea mama wao amefariki sijawahi kuona kama kuna hichi kitu. Ndio maana asante sana Mwalimu Francis kwa kumleta mkuu wa shule.
Kabisa.
Madam, kwa kweli tumetembea sana mbali, tumetoka mbali, lakini nadhani tumekaribia.
Sasa bali Kumbe mbali hivi jamaa.
Na
Hivi jamaa.
anafoka kweli, sijui kwa nini.
Yaani kuanzia hapa mimi nakaa nyuma.
Sasa pole sana madam.
Asante, nimechoka.
Eh, ni mbali ila ongea.
Naelewa madam umechoka, lakini usijali kwa sababu tumekuleta kwa ajili ya yeye tu.
Mwalimu amejua kunitembeza ni mbali hivi kumbe.
Ni mbali kwa kweli, lakini najua kwa sababu ujio wako kweli, wakati mwingine wanachelewa, kwa hiyo wasameheni tu yani.
Wanafunzi ndo wanakotokea huku. Eh, wanatokea huku.
Wewe naosha vyombo.
Ndo anaosha vyombo na kaka yake ndo huyo hapa na mtoto, tujaribu kuongea naye.
Eh, ndo.
Aisha Shema Bula, asalamu alaykum.
Wewe sinakuuliza. Nakwambia nenda kaitafute hiyo nguruwe nyenzako huko, bado umekaa hapo.
Ah, Shema Bula.
Eh?
Ah, mwanafunzi.
Shikamoo Madam Teddy.
Marahaba Mary.
Shema Bula, asalamu alaykum shehe.
Hiyo salamu yako haina haja. Haina haja kabisa. Haya, niambieni mmekuja kufuata nini hapo?
Shehe, lakini kama unavyojua tu sio muda wa kuzungumza, labda sio muda wa kukasirika. Labda tunaweza tukazungumza na
Mnajua nyinyi, wewe umekuja mara ya kwanza hapa kwangu. Mimi sinaongea na wewe, ni mara ya kwanza unafika hapa. Eh?
hapana kaka, sio hivyo. Shehe, sio hivyo.
Sasa ndio maana
Wewe umekuja mara ya kwanza hapa. Wewe umefika.
Shehe, tumekuja na mkuu wa shule.
Wewe ni mara ya kwanza unakuja hapa. Wewe ni mara ya kwanza unakuja hapa.
she wasikilize, hawa ni watu wakubwa.
Mmeamua kwenda kuitana, si ndio? Mmeamua kwenda kuitana, hakuna cha ukubwa ukubwa huko kwenu. Sasa ngojeni nije.
Shehe Mabula.
Kwani nani wake?
Shehe Mabula. Yaani hapo inaweza katokea chochote. Mkuu wa shule. Naomba basi.
Kwani kuna shida gani jamani?
Sijajua.
Nikabaki na maumivu yasiyo na mwisho.
Shehe Mabula. Shehe.
Leo nikitabasamu wanaona dharau, kumbe ndani nimejenga ukuta wa chuma kau. Nilikuwa mwema kuliko nilivyostahili, nikabebeshwa lawama zisizo na dalili. Sasa nkipita kimya, wanasema nina roho mbaya. Hawajui nilichoka kuumizwa kila kaya. Macho haya yameona mengi sana, ndo maana siamini tena maneno.